Hizi ni update za mahakamani na mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeahirisha kwa mara ya pili kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwekezaji katika sekta ya utalii wa uwindaji, mfanyabiashara Salehe Salim Al Amri pamoja na Sheikh Mfinanga ambaye ni wakili wa kujitegemea ambaye huwa anafanya kazi ya usaidizi wa kisheria kwa mwekezaji huyo. Salehe Al Amri ameshtakiwa yeye peke yake kwa kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka 26 ikiwemo ya utakatishaji fedha, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kugushi nyaraka katika shughuli zake za uwekezaji. Kosa moja linalojumuisha wote, Salehe pamoja na Sheikh Mfinanga, ni la kugushi nyaraka kinyume na kifungu cha sheria 333 na 335A pamoja na 337 vya kanuni ya adhabu. Kesi hiyo ilikuja leo hii mahakamani kutajwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha, lakini upande wa jamhuri ukaeleza kwamba upelelezi ama uchunguzi wa shauri hilo bado unaendelea, hivyo kuiomba mahakama itoe siku nyingine kwa ajili ya kuja kutaja kesi hiyo. Mawakili wa mshtakiwa wa kwanza waliomba mahakama ipewe mamlaka na DPP ya kuendesha shauri hilo, yani consent, kwa kuwa hiyo haina uhusiano na upelelezi unaoendelea, na kuiomba mahakama pia ielekeze ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, yani DPP, iharakishe upelelezi wa shauri hilo kwa kuwa mteja wao yuko mahabusu magereza kwa muda mrefu tangu alipokamatwa na hali yake kiafya na kisaikolojia sio nzuri, huku pia akieleza kwamba nje shughuli zake za uwekezaji zikiwa zimesimama. Kwa upande wa mawakili wa jamhuri wakijibu maombi hayo yaliyoletwa na mawakili upande wa utetezi kwa mahakama, walieleza kwamba consent ya DPP ya kuipa nguvu mahakama ya hakimu mkazi kusikiliza shauri hilo la uhujumu uchumi ni mapema mno kuileta mahakamani hapo ama kuiomba, kwa kuwa bado hawajajua hata watawashtaki washtakiwa kwa makosa yapi baada ya uchunguzi kukamilika. Kuhusu kuharakisha kufanya uchunguzi, mawakili hao walieleza kwamba uchunguzi wa shauri hilo unafanyika kwa haraka na kwa kasi ya Mason Super Speed, hivyo wakaiomba mahakama iridhie kuwapa muda mwingine au tarehe nyingine kwa ajili ya shauri hilo kuletwa mahakamani. Baada ya maombi hayo, mahakama ikaridhia na kuahirisha shauri hili chini ya Mheshimiwa Aisha Ndosi alisikiliza shauri hilo kwa siku ya leo. Mwekezaji huyo amerudishwa rumande magereza kutokana na makosa 26 yanayoshtakiwa nayo. Lipo kosa ambalo ni la utakatishaji fedha ambalo halina dhamana kisheria, huku Sheikh Mfinanga yeye akiwa nje kwa dhamana. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.